Asifiwe, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Francine, na kama ni mara kwanza unaniona, ndio maana nimejitambulisha, lakini ninakuja kila siku na neno la Mungu. Chaneli hii ni ya kuhubiri neno la Mungu, neno la kweli, si lile neno la miujiza tu peke yake ambao tumeona makanisani siku za leo, wa mapasta, maevangelista wahubiri tena mahubiri ya toba, mahubiri ya kuambia watu kujitenga na dhambi ama ya kukumbusha watu kurudi kwa Yesu. Mahubiri yamekuwa mahubiri ya utabarikiwa, ya miujiza peke yake. Maandiko nasema kwanza tafuta ufalme wa mbinguni na mengine tutazidishiwa. Bwana turumie sana. Na Bwana kaweka mwito katika moyo wangu niwe naleta neno lile la kweli bila kuepuka jambo lolote, ili kwamba tuweze kuhimizana katika hii safari ya kwenda mbingu. Bwana kubariki utakayesikiliza hili neno siku kwa siku. Tafadhali subscribe, ulike na ucomment na ushare na wengine ili tuhubiri injili pamoja. Wakati unashare kwa mtu mwingine, unashare kwa status yako, tunahubiri injili pamoja na Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura 16 mstari wake wa 16 mpaka 40 ama 40. Ukisikia nasema hivyo ama 40 kila wakati ni kwa sababu kuna Waswahili wa tofauti. Kuna Swahili sanifu, kuna Swahili ya Kongo, na hiyo Swahili mara kwa mara hawasikie hii ingine. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine wameniambia niwe pia naweka amo naposema mahali tutasoma niwe naisema kwa French, maana kuna wale pia ambao hawasikie ninaposema mahali pa kusoma kwa Swahili. Bwana sifiwe, lakini lugha zote za kumpatia Mungu utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome neno la Mungu katika jina la Yesu. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja mwenye pepo wa utabiri alikutana nasi, naye aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kupiga ramli. Yule alifuata Paulo na Sila akapaza sauti yake akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri watu njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limeondoka, walimkamata Paulo na Sila wakawavuta mpaka sokoni mbele ya wakuu, wakawaleta kwa maazi, wakasema, watu hawa wanavuruga mji wetu, nao ni Wayahudi. 21 Nao wanahubiri desturi tusizozikubali wala kuzitenda, kwa kuwa ni Wayahudi. Mkutano wakaondoka pamoja juu yao, wakawararua nguo zao, wakawatoa amri wapige kwa bakora. Wakatoa amri wapige kwa bakora. Hata walipokwisha kuwapiga sana, waliwatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hiyo, aliwatupa katika chumba cha ndani kabisa, akawafunga miguu kwa mti. Halafu usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuomba, kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula palikuwa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango yote ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga wake akataka Kuteja nafsi yake, akataka kujiondoa uhai, akizani ya kuwa wafungwa wametoroka. Paulo na akapaza sauti yake akasema, usijizuru nafsi yako, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akaondoka akaomba taa akaingia mbio, akaanguka kifudifudi kwa miguu ya Paulo na Sila huku akitetemeka. Akawamleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka wewe na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na wote walio nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, wakaosha vidonda vyao, kisha wakabatizwa yeye na watu wote wa nyumba yake. Wakawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia meza, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, kwa kuwa amemwamini Mungu. Amen. Acha kwanza tuachie pale. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma mwenyewe tafadhali maliza chapter yote kwa ajili ya muda, video isiwe ndefu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesikia maandiko matakatifu na tunazungumzia maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo mpendwa. Tuliangalia jana jinsi maombi wetu wanaomba hawapewi kwa sababu wanaomba vibaya. Enda pale kwa channel utaona video ya jana mpaka chapter ile part 1, na leo tunaongelea part 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu, mitume wa Mungu ambao walikuwa na Yesu Kristo. Na kumbuka wakati Yesu alipaa mbinguni, aliwaambia wangoje waupokee Roho Mtakatifu. Haleluya. Na alipowaambia wangoje wapokee Roho Mtakatifu ili sasa waweze wakaipeleka Injili. Walipokea Roho Mtakatifu walianza kuhubiri Injili. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo na Sila walikuwa wakipita wakienda hekaluni saa ya maombi. Haleluya. Nao walikuwa watu wa maombi. Walijua hawawezi kuwa maskari bila silaha. Je, una maombi ama wewe ni askari ambaye hauna silaha? Unatembea tuko kwa vita, kwa mapambano, hauna silaha. Hapa duniani tunaishi katika mapambano. Bwana asifiwe sana. Kama hauna mapambano, kama hauna vita, ubarikiwe sana. Lakini hata kama haijakuja, itakuja. Kwa maana ulimwengu ambao tunaishi, maandiko nasema, Yesu alisema mwenyewe, kama vile dunia haikunipenda mimi, haitawapenda ninyi pia. Inamaanisha kwamba kuna vita. Ndio maana askari mwema, shika silaha yako, usimame imara, uwe tayari kwa kupambana wakati wowote ule. Haleluya. Paulo na Sila walikuwa naenda kwa, ilikuwa saa ya maombi, wakienda kuomba. Na maandiko nasema walikuwa wakipita hapo kila wakati. Kulikuwa kijakazi umoja ambaye alikuwa amepagawa na pepo za utabiri. Nisikilize neno vizuri, tutairudilia. Pepo ya nini? Ya utabiri. Kumbe pepo na tabiri yake. Sikiliza vizuri. Maandiko nasema ya kwamba Paulo na Sila kila wakati wakipita pale, huyo kijakazi ambaye alikuwa alipakana na pepo ya kutabiri anaanza kuambia hawa, anaanza kusema kelele sana, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanafundisha watu habari za wokovu. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanafundisha watu habari za wokovu. Hiyo kelele kamwasumbua Paulo, na kwa sababu ilikuwa Paulo kelele ya pepo. Bwana turumie sana. Umesikia kwamba pepo inaweza kutabiri. Usione kila mtu anatabiri retetetetetetete upita naamini kwamba huyu ni Mungu. Maandiko nasema uende pia kwa chana yangu, kuna mahubiri nilihubiri hapo nasema kuhusu siku za mwisho, na katika siku za mwisho tulihubiri kuhusu manabii wengi wa uongo watatokea. Manabii wengi wa uongo watatokea wakisema mimi ndimi Kristo, na kumbe si Kristo. Na maandiko nasema ukiambia wako kule usiende. Ase nao watawadanganya wengi. Haiko na chapter analysis yetu ya leo. Uende pale kuchana utasikia ile mahubiri. Lakini tunaongelea siku ya leo maombi, na tunagusia ile neno nasema huyu mwanamke alikuwa na pepo ya utabiri.
Ni kusema angeliweza kuona mtu na anatambua yote yaliyo ndani yake na anatabiri maisha yake yote. Wakristo wengi leo wanadanganywa, wakikutana tu na mtu anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, anaanza kumwambia wewe, si jana ulikuwa kwako ni nafasi fulani, jina lako sinaitwa hivi na dada yako sanaitwa hivi na sijue nyumba yako inafanana hivi. Anasema hey, kweli ni Mungu, mtumishi wa Mungu, kweli ni Mungu. Wengine wana pepo ya utabiri kama huyu mwanamke. Wengine wana pepo ya utabiri, ni pepo wala si Mungu. Bwana turumie sana. Tutawatambua je? Kwa matendo yao. Ndio maandiko nasema. Maandiko nasema Paulo akasikia ile sauti ya pepo kila wakati kumpigia kelele, akageuka kwa hasira, akakasirika, akaambia ile pepo, we pepo mutoke. Saa ile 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 pepo kamutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipekemea ile pepo ikatoka, kwa sababu alikuwa na Mungu, alikuwa na silaha ambao ni maombi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba wakaendelea zao katika safari yao na bwana za huyu kijakazi, kuna wale ambao alikuwa anatumikia akitabiria watu vile wanatoa pesa, na kwa Swahili yetu ambayo tunazoea zaidi ni pepo ya uaguzi, yaani anaeleza watu, anaona maisha ya watu. Maandiko yanasema ya kwamba wakajiendea zao katika kuomba, na wakati bwana za huyu kijakazi waliona kwamba ile pepo imetoka, walikasirika sana, kwa sababu alikuwa amewatajirisha, walikuwa wanapata pesa kwa ajili ya hiyo. Bwana turumie sana. Umeona hata makanisa mengine leo wanaambia watu watoe pesa ili wawaombee, watoe pesa ili wawatabirie. Bwana turumie mpendwa, mambo ambayo tunayaona siku za leo ni mambo ambayo yanaonesha dalili za siku za mwisho. Kwa machache ni hiyo. Alafu mabose wake ama mabwana zake wakakasirika. Walipokasirika, maandiko yanasema ya kwamba wakaenda wakawashika Paulo na Sila, wakawaleta sokoni. Soko ya nje, wakawaleta sokoni, wakawapiga, wakawatesa, baadaye wakawafunga, wakawatupa gerezani. Wakaagiza huyu askari wakamwambia, uwachunge sana huyu mlinzi, uwachunge sana. Mlinzi aliposikia hivyo aliogopa, akawaweka kwa chumba cha ndani. Maandiko nasema aliwaweka kwa chumba cha ndani na akawafunga miguu, akawafungia kwa miti. Bwana turumie sana. Lakini hakujua nao wafunga ni wanani. Hakujua kwamba amefunga maskari wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wale ambao wanakuinukia, kuna wale ambao wanakupiga vita, hata kuna wale ambao walifunga maisha yako wakafungia kwa miti, kama vile walifunga Paulo na Sila. Hata fanikiwaka, hata barikiwaka, hata olewaka, hata tatatata, hata fanyaka. Sikiliza nikwambie mpendwa, shika silaha yako ya maombi, omba, funga, kwa maana maandiko nasema jambo hili kuna lingine haliwezi kuwezekana pasipo kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo mpendwa, vile vyote vilifanywa juu ya maisha yako, ukishika silaha ya maombi, ukishika silaha ya kufunga na kuomba, vifungo vile vitafunguka, utashinda katika jina la Yesu. Ana aliishi maisha ya utasa, tumbo lake lilikuwa limefungwa, alikosa mtoto, lakini alikumbuka kuna kuomba na kufunga. Alijifunga, akafunga, akaenda akaomba kanisani, na wakati alipokuwa akiomba, jibu lake lilipatikana, akazaa mtoto. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ukishika silaha yako ya maombi, ukifunga na kuomba, vifungo vyote walikufunga, kama vile walifunga Paulo na Sila, vifungo vyote walikufunga vitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Jua maombi ni silaha yako mpendwa, lakini usipokuwa na silaha ya maombi utashindwa vita, utashindwa. Kesha uombe, maombi ndiyo silaha yako. Hata Yesu mwenyewe alionyesha jinsi ya kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba walipomuuliza, Bwana, tukukwe tunaomba je? Mitume walimuuliza, akasema mnapoomba muombe, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Endelea umalize. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana Yesu mwenyewe alikuwa anaomba pia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3, utaona jinsi Yesu alikuwa anaenda mlimani, alifunga siku 40 zote akifunga, akiomba, na shetani akamjaribia kumlima. Siku ya 40 alishakuwa na njaa. Maana Yesu alikuwa mwanadamu 100 juu ya 100, ama sample ama 100%, na alikuwa mwanadamu 100 juu ya 100. Ni kusema Yesu angesikia njaa, Yesu angesikia feeling zote, chochote kile ambacho unasikia katika mwili wako.
Yesu angesikia. Kumbuka alizaliwa katika tumbo ya mwanamke, yaani alivaa mwili. Haleluya. Maandiko nasema Yesu aliomba na ile siku njaa imemupiga sasa siku ya 40. Shetani akaja polepole akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe yao mikate na ukule. Yesu akamwambia nini? Mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Mpendwa, usiishi kwa mikate tu, usiishi kwa machikeni tu, usiishi kwa kukula kila siku kila siku, hauna muda wa kufunga na kuomba. Jifunze kufunga na kuomba. Hautaishi kwa mikate tu, hautaishi kwa machikeni tu. Utakuwa askari mwenye kuwa na silaha yenyewe haina ile masasi ndani yake. Utakuwa askari mdhaifu mwenye hana nguvu za kupambana. Bwana turumie sana. Vaa silaha yako mpendwa, pambana vita, kesha uombe, usiishi kwa mkate tu. Jua kufunga na kuomba. Mafungo yanabomoa misingi ya shetani. Mafungo na maombi ni silaha kubwa sana, ni mabambo makubwa ya kubambu nguvu za giza, ya kupigana na shetani katika jina la Yesu. Mpendwa, umeshika silaha yako, unafunga na kuomba. Yesu alitufundisha jinsi ya kufunga. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba walipowatupa katika gereza usiku wa manane, kuna watu wanakuona wajue wewe ni nani, lakini usijitetee na usijieleze, wekesha tunakuomba. Shika silaha ya maombi, piga magoti, funga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui zako watatambua wewe ni nani. Waliokufunga wataona ukishinda, wataona ukifunguliwa, wataona ukibarikiwa, wataona ukiinuliwa. Jina la Bwana libarikiwe kwa njia ya maombi. Haleluya. Paulo na Sila alipokuwa akiomba, walipotupa katika gereza, usiku wa manane wamepigwa, mili yao na vidonda, mwili inauma. Imagine watu walipigwa ndani ya soko. Yaani wale watu wote walikuwa sokoni waliwapiga kweli. Bwana aturumie sana. Umepigwa mapigo makali, lakini kumbuka ya kwamba mtetezi wako anakuja, wekesha tunakuomba. Bwana asifiwe. Walipowatupa katika kile chumba, mwili inauma, wana njaa, wamefungwa, wamefungiwa kwa miti. Bwana turumie mpendwa. Ile haikuwazuia kuomba, ile haikuwazuia kufunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini kinakuzuia kuomba? Pengine umeomba mpaka umechoka, nasema mateso yamezidi, acha niachie hapo, sitaomba tena. Huyu Mungu sana siki yake. Hapana ku give up, don't give up. Bwana turumie sana. Usichoke, kesha tu uombe. Si kwamba Mungu asikie. Kama kweli umejiweka tayari, kama kweli umejitakasa na unaomba, muda wa Mungu haujafika. Muda wa Mungu ni wa maana katika maisha yako. Bwana anakuja kukujibu. Usikate tamaa. Pia Paulo na Sila wakukata tamaa, walikuwa wanaomba kila siku, walipigwa sokoni. Je, ulishapigwa sokoni? Wale watu wote wa soko wanakupiga, lakini hawakusema na Mungu, mbona tunapigwa na tunakuomba kila siku? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunungunika, acha kukata tamaa. Ninakuletea neno siku ya leo la kutia moyo kwamba Mungu bado anakusikia na atakuja, atakujibu kwa wakati wake. Usife moyo, usikate tamaa. Najua mateso yako ni mengi, lakini Bwana anakuja kuokoa kama utakata tamaa. Kesha uombe. Askari mwema hatokake ashindwake na vita wala harudi yake nyuma kabla hajapambana mpaka mwisho. Pambana mpaka mwisho na utashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa pale katika chumba wamefungwa kwa miti, mwili inauma, wakaanza kusifu na kumwabudu Mungu. Haleluya! Wakaanza kumwabudu Mungu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Haleluya! Kumbuka Mungu wetu anakaa kwenye sifa na maabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoanza kumsifu Mungu, walisifu, walisifu, walisifu. Maandiko yanasema wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza na wao wanasifu na wanamwabudu Mungu. Pale wafungwa wengine wananungunika, mbona tunateseka? Kwa nini sisi? Acha manunguniko, acha kujiuliza kwa nini wewe. Mungu anakuja kutenda, na ile matatizo yako, ile shida yako, kesho itakuwa ushuhuda ya kushuhudia wengine wajue kwamba kuna Mungu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Maandiko nasema ya kwamba walipokuwa wakisifu Mungu na kumwabudu na kuomba, mara moja kukakuwa tetemeko, ile gereza ikatikisika. Haleluya! Maombi yako yatatingiza ile gereza, vifungo walivyokufunga vitatikisika, minyororo walikufunga itakatika. Haijalishi ni nani alikufunga, wachawi, walozi, maadui wako, yale yote walifanya kwa maisha yako, wanafunga wakakufunga wakakufunga. Jina la Bwana libarikiwe. Funga uombe, kesha uombe, sifu Mungu, ile minyororo itatingizika, ile minyororo itakatika. Haleluya! Na utapokea ufungulivu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kesha uombe mpendwa, kesha uombe. Maombi ni silaha yako, maombi itakufungua. Blokaje zote ambazo walifunga maisha yako zote zitakatika, minyororo yote itakatika kama ukikesha katika hali ya kufunga na kuomba. Maana Yesu alisema jambo hili halitawezekana, kuna jambo lisilowezekana pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, je, unaomba? Je, unafunga? Funga uombe. Usiwe tunasema mimi ni Mkristo, mimi naombaka Mungu asubuhi, magharibi, ulishaomba. Hapana. Niliongelea jana, jenga altar yako. Altar yako inamaanisha nini? Tafuta saa na siku ya kufunga yenye haitatoka, yani kuwe na hiyo siku yako ikuwe siku yenye imewekwa imara, hiyo siku haukule, ile siku haukunywe, ni siku yako ya kuomba. Ama kama utaamua ni kukunywa tu, ni siku yenye utakunywa tu, lakini hautakula chakula. Pia tafuta saa kila siku ambayo nakuwa najua hii saa ni saa yangu ya kumkaribia Mungu, ya kuomba Mungu. Haleluya! Na Mungu wako ataonekana. Ile ni altar yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kesha uombe mpendwa, funga uombe, utashinda. Vivi Paulo na Sila uliwafungia kumiti, lakini maandiko nasema ya kwamba walipokuwa wakisifu Mungu na kumwabudu, gereza milango ilifunguka, ile makambi ilikuwa wafunge ilikatika. Haleluya! Milango itafunguliwa wakati unapofunga na kuomba, milango ya baraka, milango ya ushindi, milango itafunguka. Vifungo walikufungaka, hata endaka fasi, hata barikiwaka, hata inuliwaka, sijua na kuchongea huko na huko, Bwana atakupatia ushindi kama ukisema katika hali ya kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Mlinzi wa gereza alishituka, milango yote imekuwa wazi, akasema wametoroka, akachukua upanga anataka kujiua. Paulo akasema usijitende mabaya, tuko hapa. Akashituka akawaambia, akawaleta nje akawaambia, nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Wakamwambia mwamini tu Bwana kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Akaokoka na nyumba yake yote, wakampokea Yesu. Haleluya! Wadui zako watakapoona Bwana ametenda, watakapoona Bwana amekuinua, kama vile maandiko nasema katika kitabu cha Zaburi sura 23, Bwana ameniandalia meza mbele za maadui yangu. Meza mbele za maadui yako inamaanisha Bwana atakutendea, Bwana atakufungua, Bwana atakujibu, Bwana atakuinua maadui zako wakiona. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, kesha uombe. Maombi hii itakupatia nguvu za kushinda majaribu, nguvu za kushinda dhambi na shetani utazipata katika hali ya maombi na mafungo. Mpendwa, omba. Maombi ni silaha yako. Ubarikiwe sana unayenisikiliza. Sije yetu ya maombi siku ya leo ambayo nasema maombi inafungua milango iliyofungwa. Maombi inafungua vifungo vyote walifunga maisha yako. Maombi inafungua baraka. Maombi inakupatia nguvu za kushinda dhambi katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana kubariki. Maombi ni silaha. Maombi inafungua milango. Siku ya leo ndo tuzungumzia maombi inafungua vifungo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akubariki. Amen. Acha tuombe Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neno la siku ya leo. Bariki aliyelisikiliza, yule ambaye alikuwa amezofika na kukata tamaa, Bwana mutie nguvu, umuhimize, mpatie nguvu za kukesha na kuomba mpaka atakapofikia ushindi wake katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao Bwana Yesu Kristo wanadumu katika hali ya maombi, uwazidishie nguvu, uwasimamishe imara katika jina la Yesu Kristo. Uwezeshe kila atakayesikiliza hii neno lako Bwana aweze kuamuka Bwana Yesu Kristo, aweze kusimama kama askari mwema akiwa na silaha yake ambayo ni maombi, akikesha na kuomba na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Bwana bariki neno lako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi naomba na kuamini. Amen, amen. Bwana akubariki mpendwa.